Habari za wakati huu na kukaribisha katika Mshike Mshike Viwanjani, nami Philip Cyprian, na moja kwa moja tuanze na historia ya Yanga. Vigogo wa soka Tanzania Yanga muda mfupi uliopita wamechuana na Alliance FC katika mechi ya ligi kuu soka Tanzania bara katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Katika mchezo huo Yanga imeibuka na ushindi wa mabao 2-0, yote yakifungwa na mshambuliaji wake hatari kabisa Ditram Nchimbi katika mchezo huo. Sasa ya hayo basi, Yanga imefikisha alama 44 katika nafasi ya 4 ya msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, ikiwa ni mwendelezo huo. Hebu tujikumbushe moja ya goli la Ditram Nchimbi dhidi ya Alliance leo hii.
Niyonzima anaingiza moja ndani kule, cheza kule, anapoteza ule mpira. Eric Kabamba yule, Morrison, control nzuri kweli kweli, ingiza tena Morrison, go go! Ditram Adrian Nchimbi, Ditram Adrian Nchimbi, iliingizwa mpira moja ndani kule, akaenda juu, Mtala akapotea, Bena Morrison akaingiza mpira ndani ukamkuta kama goli la kujifunga, piga kichwa kile cha kuchupa kile.
Basi ikiwa ni moja ya goli la Yanga hii leo. Bao la dakika za lala salama la Andrew Simchimba limeipa Azam FC ushindi muhimu dhidi ya JKT Tanzania katika mechi ya ligi kuu soka Tanzania bara iliyochezwa leo katika uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma. Kutokana na matokeo hayo, Azam FC imecheza michezo 25 na kuweza kufikisha kuwa katika nafasi hiyo, ambapo Azam FC imecheza michezo 25 katika msimu huu na imefikisha alama 48 katika nafasi ya pili, ikiwa nyuma ya vinara Simba wenye alama 62 kileleni mwa msimu wa VPL. Namungo inashika nafasi ya tatu ikiwa na alama 46 baada ya kucheza mechi 24. Twende katika taarifa nyingine ambapo timu ya Lipuli FC ya mkoani Iringa imeendelea kupoteza michezo yake leo hii ikiwa katika kiwanja chake cha nyumbani Samora, ikifungwa bao 2-1 na timu ya Namungo kutoka Lindi. Tupate taarifa kutoka kwake Joseph Mpangala.
Ilikuwa dakika ya 8 ya kipindi cha kwanza Blaise Bigirimana alipoiandikia timu yake bao la kwanza, huku George Makanga wa timu ya Namungo akiongeza bao la pili dakika ya 34 kabla ya kwenda mapumziko. Dakika ya 46 kipindi cha pili, kinda wa Lipuli David Kameta Duchu akaipatia timu yake goli la kwanza kwa shuti kali. Mchezaji wa Lipuli alifanyiwa madhambi ndani ya 18 na Lipuli kupata penalty ambayo David Kameta Duchu akashindwa kuitumia kikamilifu. Kocha wa Lipuli Nzeima na Mailo anasema tatizo kubwa katika mchezo huo ni waamuzi.
Waamuzi hawajui wanachokifanya, na kwa hii hali ili nakwambia la ukweli, kwa Tanzania tutabaki na wale wale waamuzi ambao kama ni wawili watatu wanaenda AFCON, tutakosa mwamuzi atakaye kwenda World Cup kwa hii hali kama hii, sababu huwezi kuja kucheza, haujui kazi yako ni nini, nifanye nini.
Naye kocha wa Namungo FC Bizima na Thierry anasema hata penalty waliopewa Lipuli haikustahili.
Refa naye ni binadamu. Ni juu kinanishangaza wenzangu wanalia sana. Tusema ile penalty haikuwa penalty, mkono ulikuwa hujatoka. Alipiga mkono hapa, yuko hivi mkono kapiga hapa. Sio penalty, lakini alipewa, na nafikiri hiyo ndio ilitutoa kwenye mchezo sana.
Mchezo ujao Lipuli itaikaribisha Ndanda kutoka Mtwara, huku Namungo wakiifuata Mtibwa Sugar mkoani Morogoro. Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Jahazi la timu ya Singida United limeendelea kuzama leo hii baada ya kukubali kupoteza alama 3 kwa kufungwa goli 1-0 na Polisi Tanzania katika mchezo wa VPL uliochezwa katika uwanja wa Liti pale mkoani Singida. Tupate taarifa zaidi kutoka Singida.
Yameendelea kuwa magumu kwa timu ya Singida United baada ya hii leo kukubali kufungwa goli 1-0 na mafande wa Polisi Tanzania katika uwanja wake wa nyumbani wa Liti. Kipindi cha kwanza vijana wa timu ya Singida United walitandaza kandanda safi, na katika dakika ya 18 tu ya mchezo timu ya Singida United ilipata penati baada ya mchezaji wake Steven Kwamasei kufanyiwa madhambi kwenye eneo la hatari, lakini penati hiyo haikuwainua kama mashabiki wa timu ya Singida United baada ya mchezaji Steven Opoku kukosa penati iliyopanguliwa kwa uhodari mkubwa na golikipa wa timu ya Polisi Tanzania Peter Manyika.
Katika kipindi cha pili timu ya maafande wa Polisi Tanzania waliingia uwanjani kwa kulishambulia goli la timu ya Singida United kama nyuki, na katika dakika ya 62 mchezaji Sixtus Sabilo aliwanyanyua mashabiki wa timu hiyo kwa kukwamisha penati kufuatia beki wa timu ya Singida United Meshaki Kibona kufanya madhambi kwenye eneo la hatari. Makocha wa timu zote mbili wakawa na haya kusema mara baada ya mchezo kumalizika.
Mchezo mzuri, lakini unajua kama mpira haiko kucheza vizuri. Ilikuwa mchezo wa kusema kama tumalize mchezo kipindi cha kwanza, tulikuwa tuko vizuri, tulikuwa nafasi nyingi, ilikuwa kipindi cha kwanza ilikuwa tuwe goli 5 up. So kama timu hamchukui chansi zenu kwenye hali tuko nayo itakuwa ngumu sana.
Ujumla mechi ilikuwa ni ngumu kusema kweli, ni wapinzani wetu walijipanga sahihi leo kuondoka na point 3, lakini ni yote ya yote niongee ni ukweli hasa timu ya Singida ilistahili iondoke na point 3 katika ni mechi ya leo, lakini bahati tu ndio ilikuwa ni yetu sisi.
Ngoma imeendelea vibaya kwa timu ya Singida ambapo hii leo imecharazwa bao 1-0 na maafande wa Polisi Tanzania katika uwanja wao wa nyumbani. Kutoka hapa katika uwanja wa Liti mjini Singida, mimi ni Emmanuel Amasi wa Azam.
Ya Emmanuel Amasi na tupeleka moja kwa moja katika mchezo mwingine wa Ruvu Shooting ambao leo hii imeichapa mabao Mbao FC magoli 2-0 katika mchezo uliochezwa katika uwanja wa Mabatini mkoani Pwani. Tupate taarifa zaidi kutoka kwake Maria Songoro kutoka huko Pwani.
Mchezo wao leo baada ya kuwapapasa Mbao FC kutoka mkoani Mwanza katika dakika ya 13, Graham Mafta aliweza kutikisa nyavu za Mbao kwa kuwapatia Ruvu Shooting bao la kwanza hadi katika kipindi cha kwanza kinaisha wakiwa mbele kwa bao moja, na katika kipindi cha pili kwenye dakika ya 53 Ruvu Shooting wakaongeza bao la pili lililofungwa na Baraka Mtui. Hivyo Ruvu Shooting wameshinda mchezo wa leo kwa kuwafunga Mbao FC bao 2-0.
Kwa mzuri, ulikuwa fair, tumefungwa, tumepoteza, tumekubali matokeo.
Na mara baada ya kupata goli la kwanza wao walikuja juu, waliweza kutubana na kutushambulia mpaka tunakwenda mapumziko. Tumerudi hafu ya pili, baada ya masahisho tumeweza kuongeza goli la pili na kucheza kwa tahadhari mpaka mwisho wa mchezo tukawa tumemaliza kwa kupata ushindi wa magoli 2.
Hata hivyo kuliibuka maswali kwa baadhi ya mashabiki na wadau katika dakika ya 40 mchezaji wa Mbao FC kuumia vibaya mguu na kuchukuliwa katika gari la wagonjwa kukimbizwa hospitali. Kanuni inasemaje kwenye hilo? Mpira unaruhusiwa kuendelea wakati ambulensi imeondoka uwanjani? Ni katika uwanja wa Mabatini uliopo Mlandizi mkoani Pwani. Hatimaye leo Ruvu Shooting wameweza kufanya vyema katika uwanja wao wa nyumbani na kujipatia pointi 3 na magoli 2. Nikiripoti kutoka Mlandizi, mimi ni Mariam Songoro wa Azam Sports.
Biashara United Mara imeendeleza ushindi katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma mkoani Mara baada ya kuifunga bao 1-0 Mbeya City na kufikisha alama 35 ikiwa katika nafasi ya 9 ya msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara VPL. Augustine Mgendi kutoka Mara na taarifa zaidi.
Dakika 90 za mtanange kati ya timu ya Biashara United Mara na timu ya Mbeya City kutoka kule mkoani Mbeya, mchezo ambao ulikuwa ni mzuri wa ufundi kwa wachezaji wote wa timu mbili umemalizika katika uwanja huu wa kumbukumbu ya Karume, ambapo timu ya Biashara United Mara imefanikiwa kushinda bao 1-0 kwa njia ya penalti. Nimeongea na makocha wa timu zote mbili ambapo wameelezea hali ya mchezo ilivyokuwa. Kwa Amri Saidi ameelezea kwa nini timu yake imepoteza, huku kocha wa timu ya Biashara United Mara Francis Baraza akieleza ni jinsi gani ameweza kueleza vijana wake na kufanikiwa kupata bao moja.
Tumecheza vizuri kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa sababu hakuna mechi rahisi. Biashara kama biashara, unaona wana consistent nzuri ya kutumia uwanja wao vizuri wa nyumbani. Tulijaribu kuja kwa plani ya kuzuia na kushtukiza, lakini hatukuwa na utengenezaji wa nafasi ulikuwa hafifu, lakini tulimaintain vizuri game, lakini game baadaye ikaja ikaharibika baada ya wachezaji wangu kulose concentration. Hatumlaumu sana mwamuzi, mechi ilikuwa nzuri, Biashara amepata point 3 na mimi naenda kujipanga kwa ajili ya mchezo wangu mwingine.
Ilikuwa kama dabi, maana kocha aliyekuwa hapa ndio amekuja na Mbeya City. Ila nitasema mwanzo tutarudisha shukrani kwa vijana, ile effort wamepeana, maana mechi imekuwa ngumu. Ukiangalia wamekuja na mfumo wa kukaa nyuma, au Mbeya City wamekaa nyuma, imekuwa ngumu kupenetrate. So nimewambia vijana wangu wawe patient, nafikia goli itapatikana. Na nimewambia kipindi cha pili tulivyoanza, niliwaambia Tutapata kutokana na set piece.
Baada ya mchezo huu kati ya timu ya Biashara na timu ya Mbeya City, mchezo unaofuatia hapa ni kati ya timu ya Biashara United Mara na timu ya Prison siku ya tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2020. Augustine Mgendi, Azam Sports, Mara.
Matokeo mengine ya mechi za VPL zilizochezwa leo jioni ni kama ifuatavyo. Mtibwa Sugar imeshinda mabao 2-0 dhidi ya Ndanda. Mwadui FC ikicheza katika uwanja wake katika uwanja wa Mwadui Complex kwa mara nyingine tena imechomoza na ushindi wa mabao 2-0 mbele ya Coastal Union. Kagera Sugar imetoka sare ya goli 1-1 na Tanzania Prisons, wakati Biashara United Mara yenyewe ikichapa bao 1-0 Mbeya City. Wakati michezo mingine ya VPL ama mchezo mwingine mmoja utaendelea hapo kesho. Mabingwa watetezi Simba wenyewe majira ya saa 2 usiku hapo kesho watacheza na KMC katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Hiyo ikiwa ni matokeo ya jumla ya michezo ambayo imechezwa leo hii. Kuelekea katika mchezo wa kufuzu kombe la dunia kwa wanawake chini ya umri wa miaka 17 kati ya Tanzania na Uganda hapo kesho. Mchezo huo utachezwa jijini Dar es Salaam. Kikosi cha Tanzania kimefanya mazoezi yake ya mwisho mwisho hii leo kujiandaa na mchezo huo. Timzo Karugira na taarifa zaidi.
Wanajeshi ndio wanaingia katika dimba hili la Taifa, na kama ambavyo unajua siku zote mwanajeshi ukitaka kupambana ili mambo yaende vizuri, hakika ni lazima kukubaliana na yote, iwe jua iwe mvua, milima na mabonde, ni lazima hakika ukaipande, kwa maana ya kwamba tuna mlima mkubwa kuelekea kule nchini India kwenye kombe la dunia la wanawake. Ndio hivyo wanashuka kuelekea uwanjani kwa ajili ya kupasha kwa mara ya mwisho. Ni mazoezi ya mwisho kuelekea katika mchezo wa kesho. Sura tu zenyewe hakika zinakuonyesha vijana wako tayari kwa kesho kupanda mlima ama kuhakikisha kwamba lile daraja wanalivuka la kuelekea kwenye kombe la dunia kule nchini India. Mazoezi ya mwisho yamefanyika katika dimba hili la Taifa tayari kwa hapo kesho kuwakabilia Uganda. Na ukiona kabisa wachezaji wote wana morali na benchi zima la ufundi nalo likiwa limesimama kwenye hili dimba kuhakikisha mambo yote yanakwenda sawa.
Sisi tunawaambia Watanzania tu wajitokeze kwa wingi, tumejiandaa vya kutosha, tuna uhakika game ya kesho ushindi ni lazima, hatutoangusha.
Kwa kikosi atakachokipanga kocha wetu tunakiamini, na kupitia kikosi hicho tuna imani tutapata ushindi. Tunawakaribisha Watanzania wote kuja kuangalia mechi yetu, msikose, maana itakuwa ni mechi nzuri. Tunawakaribisheni sana, karibuni kama mnavyokuja kushangilia timu za wanaume.
Tumeusikia utayari wa wachezaji, wanasema wako tayari kwa kulipambania taifa. Hivi wewe kama Mtanzania na unaishi katika ardhi ya Tanzania, unashindwaje kuja kuwa mchezaji wa 12? Njoo kwa ujaze uwanja. Ile crowd tuliyoiona kwenye timu ya Uganda The Cranes na timu ya taifa ya Tanzania, basi kaonekane hapo kesho. Na nikukumbushe tu kwamba waamuzi wanatokea kusini mwa Afrika, Botswana na Mozambiki. Na ndivyo unavyowaona tayari pale nyuma yangu wakiendelea kupiga jeramba ili nao waweze kwenda na kasi ya wachezaji. Hivi wewe uko katika ardhi ya Tanzania, inasikitisha, unashindwaje kuja kuwashangilia watoto hao wa kike? Siku zote hawajawahi kuangusha. Hakika Uganda na kaa na daraja na mlima ndo huo unapandwa kuelekea kule nchini India kwenye kombe la dunia mwaka huu. Kutoka katika dimba hili la Taifa kitakapopigwa hapo kesho. Sports Lady Teams Karugira wa Azam Sports.
Akizungumzia mchezo huo, kocha wa Uganda Ayubu Halifa amesema mchezo huo na kikosi chake kimejipanga vizuri kuelekea kucheza na Tanzania hapo kesho.
Tumecheza muda tatu hivi na timu ya Tanzania. Kwa mechi tatu tumepata 2 draw, zile zingine walikuwa wanatupiga. Tumekuja kama tumeshageusha watoto hizi. Tumewaambia sasa hii ni saa ya kupata ya kufanya revenge kwa Tanzania. Na ya kweli tunakwenda kuwachapa kesho.
Kocha huyo wa timu ya Uganda akimalizia hivyo, na tupate mapumziko mafupi sana, alafu tutarejea kuweza kupata taarifa nyinginezo za michezo. Nyingine tena tuendelee na taarifa za kimichezo. Wa Tanzania kwa mara nyingine tena Hapo kesho atamshuhudia mshambuliaji Mbwana Samatta akiweka rekodi yake mpya kwa kucheza katika dimba la England la Wembley, dimba ambalo linaheshimika sana. Samatta ataiongoza timu yake Aston Villa katika fainali ya kombe la ligi maarufu kama Carabao Cup dhidi ya Manchester City itakayochezwa hapo kesho saa 1:30 usiku kwa saa za Afrika Mashariki na kuonyeshwa moja kwa moja na channel ya Azam Sports 2. Mbio za kimataifa za Kilimanjaro almaarufu kama Kilimanjaro Marathon zinataraji kutimua vumbi hapo kesho kwenye viwanja vya Ushirika mjini Moshi mkoani Kilimanjaro. Enos Masanja na taarifa zaidi kutoka Kilimanjaro.
Mbio hizi zinawaleta pamoja wanariadha takriban 11,000 kutoka mataifa 53 ulimwenguni kote. Mkurugenzi wa Kilimanjaro Marathon John Bayo amekutana na waandishi wa habari mjini Moshi na kueleza kuwa matayarisho yote yamekamilika.
Njia zote, utaratibu wa polisi kusimamia ni mzuri sana. Tuna zaidi ya polisi 320 kuhakikisha usalama katika njia zote. Hasa tunaomba watu wa bodaboda ambao wanapenda sana kukatiza wasikatize, au wakiendesha waendeshe kwa usalama zaidi ili kuhakikisha usalama wa wachezaji washiriki. Alafu kwa upande wa ambulances tuna jumla ya ambulances 8, tuna watu wa huduma ya kwanza 50.
Na baadhi ya wanariadha wanaokusudia kushiriki mbio hizo wana matarajio mbalimbali.
Mimi napangaji kumaliza race ya 21 km as my first time to be here, but next year narudi kukola 42 km.
Sijawahi kujaribu kukimbia katika maeneo yenye joto kama hapa. Naishi London na huko ni baridi sana. Nadhani kiwango cha joto na vilima ni changamoto kwangu, lakini naona niko tayari.
Sijajiandaa sana, lakini kwa mbio nitakazoshiriki za kilomita 5 ambazo ni za kujifurahisha, nadhani nitazimudu.
Mbio hizo zilizoanza miaka 18 iliyopita zimekuwa zikivutia mamia wanariadha kutoka mataifa mbalimbali. Hata hivyo, wanariadha kutoka nchini Kenya ndio wamekuwa wakitamba kwa ushindi. Je, wanariadha hao kutoka nchi jirani wataibuka tena kidedea mwaka huu au Watanzania watajitutumua? Jibu la swali hilo ni hapo kesho kwenye uwanja wa Ushirika mjini Moshi. Mimi ni Enos Masanja, Azam Sports, Moshi.
Asante Enos, na nikujuze tu alfajiri ya kuamkia hapo kesho, kwa maana kwamba saa 9 alfajiri ya kesho mpaka saa 4 asubuhi kwa kuamkia kesho utaweza kushuhudia marathoni kubwa kabisa ambayo ni inafanyika pale Tokyo, Japan, inaitwa Tokyo Marathon. Kwa hiyo usikose kufuatilia mbio hizo alfajiri ya kesho. Mimi ni Philip Cyprian katika Mshike Mshike kwa siku ya leo, nikutakie usiku mwema.